Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unaambiwa kwamba Naseeb Junior ameweza kuenjoy life, au sio? Kwa namna moja ama nyingine ameweza kuonekana akiwa katika maeneo fulani hivi ya daycare, au sio? Na kama unavyojua kabisa kwamba mama yake anazingatia sana mtoto wake aweze kupata elimu, na ukizingatia kabisa ni kwamba Naseeb Junior ni mtoto ambaye kwa namna moja ama nyingine inaonekana anapenda sana shule. Anapenda shule kiasi kwamba ni kwamba hata alipopelekwa shule inaonekana kabisa kwamba ameenjoy na ameweza kurelax kwenye mazingira yale, na pia inaonyesha kabisa kwamba amependa mazingira hayo, au sio bwana? Sasa tunaona mama yake ameweza kumpeleka shule, na tunaona kwa namna moja ama nyingine tunaona naye pia Naseeb Junior, hii inaweza kusema kwamba ni hatua kubwa sana ambapo mama yake ameweza kuipiga, kwa sababu ukiangalia kabisa kwamba ni jambo zuri sana mtoto kupelekwa shule na pia kuweza kujifunza vitu mbalimbali. Sasa unaambiwa kwamba alipofika shule ameweza kuenjoy mazingira yale, na kwa namna moja ama nyingine tunaona vitu mbalimbali kama michoro ambayo kwa namna moja ama nyingine inamjenga mtoto kiakili na kufahamu ni kitu gani ambacho anakifanya. Lakini pia kwa namna nyingine pia Tanasha ameweza kujitahidi kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kabisa kwamba mtoto huyu bwana anajifunza vitu vizuri ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinamsaidia. Vinamsaidia pia kufahamu ni kitu gani ambacho anatakiwa akishike na kingine aweze kukiacha, au sio bwana? Lakini pia tunaona ameenjoy kwa namna moja ama nyingine, tunaona ameweza kuenjoy mazingira ambayo ameweza kuyakuta hapo shuleni, au sio bwana? Na unaambiwa kabisa kwamba katika hiyo shule inaonekana pengine kwa namna moja ama nyingine inaweza kumsaidia Naseeb Junior kuweza kufika katika malengo yake ya kuwa kama mmoja wa watoto ambao wana vipaji, au sio? Kwa sababu tunaona hata alivyokuwa mdogo kwa namna moja ama nyingine tunaona kabisa kwamba Naseeb Junior ameweza kuonekana kabisa kwamba ni bright, yuko bright kabisa darasani, na pia mama yake anajiandaa sasa kuweza kumwanzisha elimu ya awali, na maana yake ni kwamba muda si mrefu Naseeb Junior basi inaonyesha kabisa kwamba atakuja kuwa ni mwanafunzi bora hapo baadaye. Na tunaona kabisa kwamba ameonyeshwa maeneo kadha wa kadha, inaonyesha kabisa kwamba anachojifunza na mamake nyumbani basi atakikuta huko anakoelekea huko shuleni kwenda kujifunza. Na kwa namna moja ama nyingine tunaona kabisa kwamba mama yake amempeleka sehemu ambayo ni sahihi kabisa, na hatujajua kwamba ni yeye anayetoa school fees au Diamond, kwa sababu tunajua watu wengine wamekuwa wakiuliza sana hili jambo, pengine kutaka kujua kwamba Diamond anahusikaje kwa namna moja ama nyingine katika kumpeleka mtoto wake shule. Na hiyo ni kitu ambacho watu wengi sana wanajiuliza kwamba Tanasha ametoa hela yake mfukoni au Diamond naye pia amehusika katika namna moja ama nyingine katika kumjali mwanae na pia kuweza kumpeleka shule, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba kuna kamgogoro baridi ambacho kinaonekana kabisa kwamba Simba inaonyesha kabisa kwamba hamjali mtoto wake pamoja na mama yake, na kwa namna moja na nyingine inaonekana kabisa anamjali zaidi Zari na kumpendelea. Yeye mwenyewe ameonekana kukanusha na kusema kwamba hawezi kumpendelea mtu yoyote yule, kwa sababu naona kabisa kwamba baby mamas ambao kwa namna moja ama nyingine wanamwangalia yeye kama kichwa cha familia, hawezi kuonyesha upendo wa dhati huku akaacha huku. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine inawezekana akawa amehusika, kwa sababu hili ni jambo zuri sana na inawezekana kabisa kwa sababu kutokana na Mama Dangote kumposti NJ kupitia Insta story yake, hii inaonyesha kabisa kwamba pengine labda wameweza kusort out matatizo yao, na pia inawezekana kabisa kwamba wakawa wamerudiana, au sio? Kwa sababu kitendo cha kwenda shule tunaona kabisa kwamba ni kitendo kizuri zaidi, na kusema kwamba ni hatua kubwa. Wakati tunakumbuka juzi tu hapa tuliona dada yake Naseeb Junior ambaye ni Tiffah, tunaona aliweza kupelekwa shule ya gharama sana, shule ambayo tunaambiwa kwamba ada ilikuwa ni milioni 54 kwa mwaka mzima.
Ya, ni dola milioni 54 za Kitanzania, kama dola kama 46,000 hivi, au sio? Kwa hiyo kule South Africa tunaona watoto wanapelekwa vizuri na shule wanaenda vizuri. Kwa hiyo hili inawezekana pengine wengine ambao hawafahamu, inawezekana pia Simba akawa ameingia mfukoni na pia kuweza kumsaidia Tanasha, kwa sababu tunaona hili jambo sio la Tanasha peke yake, bali jambo pia na la Diamond pia, kwa sababu tunajua haya ni mambo ya msingi ambayo ya kumrithisha mtoto. Ujue uweze kumrithisha mtoto mambo ambayo hayafai. Tunaona Naseeb Junior amepelekwa kwenye mazingira na inaonekana kabisa hii shule ni ya gharama sana, kwa sababu unajua kabisa kwamba watoto celebrities lazima waende kwenye shule ambayo ina ulinzi, kwa sababu kuna namna moja ama nyingine kuna uharamia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wanaweza kutumia huo mwanya kuweza kufanya mambo yao ili kuweza kujipatia pesa. So inaonekana kabisa kwamba ni shule ya gharama na ina ulinzi wa kutosha kabisa, kuhakikisha kabisa kwamba mambo au chochote kinaweza kisitokee. Na pia inaonekana kabisa kwamba hii daycare inaonyesha kabisa kwamba katika matunzo ya watoto, vitu vidogo vidogo, inaonekana kabisa kwamba NJ atakuwa anafika hapo na pia anapata elimu yake, lakini pia inaonekana kabisa kwamba ni pesa ndefu sana. Hatujajua ada yake ni shilingi ngapi, lakini inaonyesha kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch inaonekana pengine kupata support kutoka kwa mtu fulani, pengine inawezekana kawa ni familia yake au pengine familia ya Simba. Kwa namna moja ama nyingine Mama Dangote pia anaweza kawa ameprovide pale, kwa sababu tunaona hili ni damu yake Simba, kwa hiyo hawezi kuiacha kwa vyovyote vile, hawezi kumwacha Naseeb Junior ataabike na mama yake, kwa sababu najua kabisa kwamba naye pia alipitia maswaibu mazito akiwa na mama yake Diamond Platnumz. Kwa hiyo hili jambo haliwezekani. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba NJ kwanza tumependezwa na jinsi ambavyo ameweza kuyapokea ya mazingira. Kunaonekana kabisa kwamba atakuwa anapata elimu hapo na inawezekana akaja kuwa msaada kwa mama yake hapo baadaye, kwa sababu tunajua tunazungumzia kipaji. Vipaji vipo, lakini pia katika mambo ya masomo ni jambo ambalo ni zuri zaidi, kwa sababu mtoto anatakiwa uanze kumwanzisha mapema kabisa kufahamu kuweza kujua elimu mapema, na hii inaweza kumsaidia kabisa Naseeb Junior kuwa mmoja wa watoto ambao wenye mafanikio makubwa, kwa sababu anaonekana kabisa kuishika elimu mapema akiwa mdogo kabisa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hapo baadaye anapokuwa amemaliza, basi anaweza kuwa na mwenyewe kwenye uhuru wa kuchagua. Inawezekana akaingia kwenye mziki, inaweza akaingia pia kwenye fani nyingine, yote inawezekana tu, kwa sababu tunaona hata baba yake ana makampuni ya Wasafi. Kwa hiyo inaonekana pia anaweza kusaidia katika kusimamia vitu fulani fulani vya baba yake, kwa mfano Wasafi Media, Wasafi Television, ya zote hizo, Wasafi Radio, Wasafi FM, ya tunaona kabisa kwamba ni makampuni ya baba yake. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni kwamba NJ atakuja kuwa msaada mkubwa sana, ndio maana tunaona Tanasha Donna Oketch anamkazania zaidi kwenye mambo ya masomo, kwa sababu masomo anapata kile kitu ambacho mwisho wa siku atakuja kuwasaidia wazazi wake. Una maoni gani kuhusiana na hili? Kama ni mara yako ya kwanza, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment ili kuweza kuwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media. Unipe maoni yako hapo chini, uniambie una maoni gani kuhusiana na hili. Tukutane katika habari nyingine ndani ya Mtoto Media.